Napiga hela hakuna.
Hakuna, nikwambie kitu kimoja.
Hela hamna bigi.
Sikiliza nikwambie basi kwanza, sio hela hakuna.
Eh.
Watu walizoea hivi. Pesa ipo, jitume, unakuwa mbunifu, kila kitu kinapatikana, hakuna.
Ah, jua linagonga jua. Oyo. Vipi dadake?
Safi.
Naona una vitu vitamu.
Nauza hapa ndugu yangu.
Shilingi ngapi ngapi?
500 500 moja.
Eh?
Ah, bigi vipi?
Poa, hebu. Acha tumuungishe dada yetu. Unajua mjasiriamali.
Eh.
Unalalamika pesa wakati mtu mbunifu na eh?
Kweli kweli. Wewe, mimi kawaida sana hiyo.
Dada tunachukua tu. Chenji utakuwa nayo kweli?
Ya shilingi ngapi?
10,000. Na 10,000.
Nyekundu.
Nayo, nayo.
Unayo?
Nayo.
Pe. Oh. Oh,
Hamna kapilipili kidogo?
Pilipili imeishiwa.
Wale maji kosa pilipili. Hivi vitu lazima upate vya kuchachua.
Lakini haya ndio mambo ulikuwa unaongea habari ya maisha magumu.
Una pilipili.
Unaona ujasiriamali wa dada unaofanya. Lazima kuwa mbunifu.
Wewe, mpe.
Kuwa mbunifu upate.
Mpe. Ah, kaa gika ndani. Wana shida hao. Wale kwa shida sana. Mpe. Mpe.
Bado 500
Haina shida, hiyo 500 tu.
eh?
500.
Eh, nene.
Kaka.
Sasa hizo mbona zote zinafanana sasa hizo?
Sasa kaka, mbona unashikashika? Sio ustaarabu unajua.
Ho. Sasa mimi naangalia hapa kubwa ipi? Si bado jelo hapo.
Hata kama bado jelo.
Sasa we nawe usianze kupigia kelele. Hivi vyenyewe vya shilingi ngapi? Unaweza kanunuliwa deli zima na we mwenyewe. Hivi vitu gani vya kupigia kelele sasa hapa? Mpaka unasema we haya hivi tu hiki tu hiki, wewe unaenda kupigia kelele. Hivi unaweza kuchukua deli zima na we mwenyewe. We vipi? Ya, mfano kama hivi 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 hivi, wewe utasema shilingi ngapi? Yani mfano hii utasema shilingi ngapi?
Kwa hiyo kaka, basi okay, basi naomba tu hizi ulizozishikashika uweze kuzinunua kwa sababu unajua mtu
Yaani mimi naanza kuchukua hili deli zima. Tatizo liko wapi Bigi? Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi?
Yeah.
Mimi niko na Bigi, tatizo liko wapi? Hii Bigi anaweza akachukua vyote, vyote hivyo.
basi.
Bigi anaweza akachukua. Eti Bigi haya ngoja. Hivi vitu gani vya kupiga piga? Bigi mpe. Hii shilingi ngapi?
Sikiliza.
Si 2000 sijui ngapi mpe.
Ngoja rafiki yangu.
Hivi tu.
Nisikilize basi, ni matumizi mabaya ya pesa. Hapa tumetoka huko unalalamika habari ya pesa, ugumu wa pesa. Sasa kuchukua hivi vitu ni matumizi mabaya ya pesa. Kwani usimuombe samani tu dada, nimegusa bahati mbaya, basi ukaache hivi vitu. Sasa kuchukua hivi ni matumizi mabaya.
Au umesikia? Haya, umesikia Bigi? Hii hapa hii si kwa 2000 tu mpe tu haya.
Sawa, lakini ni matumizi mabaya ya nini? Ya pesa. Na tumetoka huko nalalamika habari ya pesa.
Yaani dada huyu atapiga kelele yani.
Hivyo vitu muombe samani tu, inakwisha, tunamaliza bwana. Sasa ni matumizi mabaya. Unafikiri unataka kuniambia sitatumia nini huko mbele tunapokwenda? Sasa muombe samani huyo dada bwana.
Yaani umesikia Bigi, ongea taratibu, mimi si niko na wewe.
Hapana, hapana, hapana. Haya matumizi mabaya ya pesa. Pesa tulionayo ndogo. Halafu tuanze kununua vitu ambavyo hatukupanga.
Umesikia? Huyu sikarudisha ile change, yani katika change tu 2000 tunampa huyu.
Ni matumizi mabaya ya pesa. Hii pesa tutatumia vitu vingine mbele huko tunakwenda bwana.
Yaani tutakuwa
Dada msamehe tu.
Hapana tu kakaangu, yani haiwezekani mtu yani anakosa ustaarabu, anashikashika kati ilikuwa ni kitendo cha kuchukua tu afikie kimoja naye kula.
Sasa umeona sasa wewe.
Hapana. Ndio maana nikakwambiaje, haya ni matumizi mabaya ya pesa.
Yaani tumuonyeshe zarau huyu kashamaliza.
Hapana. Muombe samani huyo dada. Haya ni matumizi mabaya ya pesa. Sio kwamba imerudi kwa sababu imerudi change basi tututoe pesa. Hapana. Tumetoka huko nalalamika habari ya pesa. Sasa tuna matumizi ya ajabu ajabu namna hii kitu gani bwana? Muombe tu huyo dada bwana. Muombe samani. Dada, msikilize kijana.
Umesikia, sikiza Bigi, umesikia? Ngoja nisikize, sikize huyu sitamalizana.
Hapana.
Bigi 2000, yani 2000, buku buku, yani 2000 tu.
Hapana, hapana.
Ndio maana nakwambia nisikize mimi Bigi.
Narudia tena.
Yaani umesikia? Yaani wewe toa buku mbili, tunamuonyesha zarau tu.
Ni matumizi ya baba, basi toa mwenyewe pesa.
Si yaani mimi hapa sina kitu.
Sasa una kitu tusemaje, utapangaje pesa kwenye mfuko wa mtu mwingine? Muombe msamaha yule dada, myamalize. Dada wewe malizana na huyo dada tu.
Ana unakuwa kama unanichinja. Au unakuwa kama unanichinja sasa Bigi.
Dada msamehe, malizana na huyo dada tu. Malizana naye.
Umesikia sister? Weka vipi nisamehe tu.
Kirahisi rahisi tu.
Yaani nisamehe. Bigi.
Haiwezekani, tunaomba tu nilipe pesa yangu kaka.
Malizana naye bwana. Mimi siwezi kutoa pesa mfukoni tena.
Yaani mimi nakuwa kama nadhalilika yani.
Hali ya pesa ni ngumu. Malizana naye tu bwana.
Umesikia?
Muombe msamaha, malizana naye tu.
Au mimi nifunue humu. Nifunue.
Ufunue nini?
Yaani tuzirudishe.
Kaka, sikia nikwambia, hii ni biashara.
Mi umesikia?
Hii ni biashara, haijalishi ni ndogo au ni kubwa, inabidi uithamini na kuiheshimu. Unapokuwa unashika vitu vyangu, that means mtu mwingine atakapokuja kununua, anunue wewe umeshikashika bidhaa zangu mimi.
Ndio maana nilikuwa nataka niweke humu. Na hii mimi narudisha, na hii narudisha unakuwa na faida yani.
Hapana, nataka unilipe pesa yangu.
Sijui tumeelewana.
Malizana naye.
Haya, yani umesikia sister kama vipi nisamee, yani hii hapa mimi narudisha zote hapa.
Malizana naye mimi. Malizana naye bwana. Eh.
Yaani mimi hapa sina kitu. Bigi mimi naumbuka ujue.
Si unaumbuka bwana. Wewe umetoka kulalamika sasa hivi habari ya pesa, ugumu wa pesa.
Umesikia sister?
Na huyu dada mbunifu, umechukua vitu kwa Jole. Malizana naye tu bwana. Mimi hapana bwana.
Siturudishe humu tu, yani mikono hapa misafi, mimi mikono si nimenawa, mimi sijashika kokote hapa kwa sababu utajitukia.
Urudishe wapi kaka?
Mikono hapa misafi kabisa yani hapa.
Hiyo sio sababu. Mi najali afya za najali afya za wateja wangu.
Mimi mikono nimenawa na maji wakati mimi natoka, pia na sijafuta hata jasho. Wewe jasho.
Naomba unilipe.
Alafu nye mama zetu wanawake mnatakiwa msiwe na roho kama hiyo hapo. Mimi sinaweka tu kwenye deli tu. Au sikiliza. Umo si bado moja?
Ipo moja lakini nataka pesa yangu.
Nige hiyo mimi nalipa. Sasa ishana vitu vidogo mimi nalipa. Si hapa. Hivyo unauza sister.